Bosi, njoo, ni mimi Vanessa.
Ongea tu nakusikia.
Nilikuwa nauliza kuhusu huyu mfanyakazi mpya. Hivi umeshampa ufahamu kweli?
Bado sijamwambia chochote.
Inatakiwa umfahamishe sasa, maana akija kujua kinachoendelea hapa ofisini ataenda kuyatapanya huko nje.
Niachie mimi hiyo kazi. Nenda kaendelee na kazi zako.
Nimesikia sauti yako, ni kama vile kuna mtu ulikuwa unazungumza naye ofisini. Ulikuwa unaongea na nani?
Mimi nilikuwa naongea na bosi.
Bosi? Wewe unachanganyikiwa? Bosi si amesafiri?
Ila nilikuwa naongea naye kwa simu.
Bado sijakuelewa. Na kwanza umejuaje kama mimi naishi hapa?
Hasa kinachokushangaza ni nini? Mimi sio mgeni hapa. Au nadhani kuwa sijui kama hiki chumba umepewa na bosi?
Ndio, nimepewa na bosi. Sasa umekuja kufuata nini?
Nimekuja kupa kampani.
Company? Kivipi sasa? Sijakuelewa bado.
We kaka, usichokielewa ni nini sasa? Ina maana ujiongeze? Nimekuja kupa mapenzi.
Unaonekana ni mkarimu sana eh? Sijategemea kukuona hivyo. Ila nashukuru sana kwa kampani yako. Na imani siku ya leo itakuwa ni ya kihistoria sana kwangu. Sasa unauona ule mlango pale? Ule mlango una kazi mbili tu. Una kazi ya kufungwa na una kazi ya kufunguliwa. Nenda mpaka kwenye ule mlango, kaufungue na utoke ndani kwangu. Nisikuone tena hapa. Unielewa eh?
Asa ndo nini? Ina maana unataka kuniambia huna hisia za kimapenzi kabisa?
Hivyo umetumwa eh? Kwa nini wanawake siku hizi mnapenda kujirahisisha hivyo? Eh? Hebu nenda bana, toka ndani kwangu. Nenda, toka. Toka. Mama, shikamoo.
Mwanangu.
Vipi mama, uko sawa?
Hapana mwanangu, siko sawa kabisa.
Kuna nini tena mama?
Nimeota umekabwa.
Eh?
Nimeota umekabwa mwanangu.
Mama unasemaje?
Nimeota umekabwa.
Hii ndoto ina maana gani? Hmm?